damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu, jehanamu ingekuwa yangu.
Kama siyo damu yako Yesu,
Yawe, kama siyo
damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu,
Elohim, jehanamu
jehanamu ingekuwa yangu.
Kama siyo damu yako Yesu,
Wamanya olala mieko lakini lumba kalongela na lukundo lobo watu atelechi mwana nyenye wala kele. Ukanyibwe tata ukanyibwe soshi. Shi eta ushiliba shilibeki o una o. Lakini lumba kalongela chobo longo atusumbecha. Lumba kalwi ola mi alona mi. O iyo tuli mukanya tuli mukocha lili mama. Wete kana Yesu ete kanito atelecha nito mwana elo. Yose eto ambano to amba manda na bolombochi. Lumba kokyo nkoma tikyo shikala ikyo chwatotela icholola ni wole mu amba e ono. Ocho Yesu omone eno ungane becho. Nabyo onda bichelele nabina unja nkoma bisingi. Mule Yesu tulimona bibi. Amen. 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 Amen.
Ya tata emwele
To
Asifiwe. Jambo tena kwa wote. Asante, naamini tumefika muda mzuri wa kuweza kukaribishana nyumbani mwa Mungu kwa muda kama na huu. Naamini kwa wale ambao tunao uzoefu wa kuja kushiriki hapa kwenye huduma za maombi wanajua utaratibu ambao tunaofanya, lakini utakuwa tofauti na siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Kwa hiyo tutakwenda kukaribishana kama jinsi utaratibu wetu ulivyo, maana tumeona huko kwenye baraza kuna wageni ambao wametushiriki kwa siku ya leo. Kwa hiyo tutaanza na ukaribisho wa upekee kabisa kwa kiongozi wetu wa Umoja wa Makanisa, kwa sababu hakika tumeona furaha kubwa ambao baba yetu kututembelea kushiriki pamoja na sisi kwenye ibada hili. Kwa hiyo kwa heshima kubwa tutasema baba usimame ili watu wakufahamu. Kuna wengi ambao hawakufahamu kabisa. Asante sana. Ungesimama pamoja na mama yetu ili tumjue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa heshima kubwa tungemsihi baba ili apate kusalimia kanisa.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli kabisa, kwa majina ninaitwa Mangie Matawafazili, ni mchungaji wa kanisa la Paga, lakini pia nilipewa zamana ya Umoja wa Makanisa kama mwenyekiti. Lakini leo hii nimekuja hapa, sikuja kama mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa. Leo nimekuja kama mmoja kati ya familia ya Mama Kashindi ambaye leo itatolewa shukurani yake hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kashindi alikuwa kambini kipindi fulani, alikuwa anaishi HD, alikuwa anaishi kwangu. Na baada ya yeye kuona kwamba kuna kila sababu ya kutoa shukurani zake, aliona ni vema kwamba na sisi tujumuike angalau kwa dakika chache na nyinyi ili tutoe shukurani kwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu ninajua kwenye Umoja wa Makanisa kuna mwakilishi wetu ambaye huwa anahusika na haya mambo sana, ambaye ni mchungaji Fikiri Mweni, na ninamuona yuko hapa. Ubarikiwe sana baba. Kwa hiyo huyo ndiye mwakilishi wetu. Mimi nisipokuwepo, yeye akipatikana, maana yake sisi tumepatikana. Lakini nimeambatana pia na mama ambaye wengine wanasema ubavu, lakini mimi niseme shingo.
Wengine nasema.
Mimi niseme shingo, maana Biblia inasema iochia oma wa ile mtwe. Kwa hiyo yeye ndiye ananibeba. Sasa hivi tuko naye watoto wasiopungua 9. Na hawa watoto 9 sasa hivi tuna wajukuu 8. Jina la Bwana libarikiwe. Tuseme karibuni sana kule kwetu Ashide, na Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Salimu tu mkutano.
Asante. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Naamini nilitanguliza kusema ya kwamba tutakuwa na mabadiliko kama jinsi tunavyozoea. Kwa maana hiyo nilitaka kumaanisha kitu kimoja, ya kwamba mimi nitakwenda kukaribisha hawa wa ndugu zangu, si ndio?
Amen.
Lakini watu wengine tutamwachia mama ili aendeleze usukani huu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana. Kwa hiyo pia tunasema kwa kiongozi wetu Jean Lule ambaye ametushiriki, na yeye ni mchungaji pamoja na wachungaji wengine, angesimama pamoja na mzee wetu mwalimu ili wasalimie mkutano.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli hilo ndilo jina langu, naitwa Sasa tunazoea vibaya Kiswahili. Ile niki wa Mbondo. Abechangibwe. Niki wa Mbondo wa Kyula. Ulitombo iko wetu.
Etumbuka.
Abechangibwe. Yo namato ana rukendo, yo tunatenda bibi. Lakini Mbondo wose wasaumi tombo ebe tali Mbondo. Ebe lingaboa ile bibyo. Sasa nakanya mwene ombe ino suku ine nikibochiwa ndani cha nikibochiwa nili nchubi jamlule mwene mwene na nile nchubi mbale wa chubi nitende ba Mungu ombe yangibwe.
Amen, amen.
Nono mmeto mubucha umoja wa makanisa imu ya makanisa. Sasa ele nibo twakanyamanga sana mbaka nilo wucho nilo telombela na tobe umuchunge obandana wono neto wa etelo bikana mwene ombe tochuwa muchunge toba muchunge betu bose wiyelela imapelo obandana mambo wampitile mwene ombe na umukira mwene ombe mpitia luno suku twapa tubose amuchunge to ite ilanda ula wane luno suku ikubilanda lakini nalishika nasema sema elyo kusikila bange lumbakalwa tube twose umuchunge ombe yangiwe niko na machi wangine kabisa na nina ketu na bana umi na banachi bale yobi no bale bana bali umi na babili nina bakyo oro nishina tokyo oro ombe yangiwe
Amen, amen.
Abachanjiwe Mungu mena ni kibuchi wa Madaki. Lino jina lya Madaki lya mbuyongo, lakini we mubuchi wa Lukele ilya ni china libuta Lukele ulalila maki
Lukele ake achikwela machi nosi kupikwa nangile
mpaka na ule karibu mwa anamiachi mtuva shili muulya maki nosi.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo najieleza tu kwa majina tu basi.
Sawa. Mimi nitaongea Kiswahili. Maana kwa kizoea kidogo. Kwa majina naitwa Ezekiel Michel Bongwa. Mimi ni Mbembe, mshaongea mshimbo huko Mbungu. Mke wangu naye iko hapa. Anaitwa Suzana Lukalula, mtoto wa Babongwe na yeye.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mimi nimesema ya kwamba nitakaribisha hawa, lakini mama sasa asimame ili akaribishe watu wengine kwa fursa hii. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Oma yakalola moi. Bato bale muonda totende lungano yangene mpaka bile bitu bile mu ya maloo. Ne lungwana twato mumanye Yesu Swahili. Tuso etabi. Jina la Bwana libarikiwe. Sawa. Najitambulisha kwa jina. Mimi ninaitwa Butunga Baachana, ni kiongozi wa chumba cha maombi inayosimamiwa na kanisa letu la 5M Selpa hapa Nyarugusu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tuna kiongozi wetu wa Injili angalisimama ajitambulishe kwa majina. Karibu mtumishi wa Mungu. Swahili emo ya sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku ya kipekee. Amena. Mwambie rafiki yako leo ni siku ya kipekee. Ni kweli siku ambayo imetukusanya kwa ajili ya kushukurani ya matendo makubwa ambayo Kristo ameendelea kututendea katika kisanga hiki cha Nyarugusu. Si jambo rahisi kwa namna kama aidha kwa mkao kama huu mtu atuweke kama tukae tulivyo. Lakini ni utashi wa Bwana mwenyewe kwa ajili yetu kama taifa lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Naipenda sana siku ya leo. Kwa majina naitwa Askofu Fikiri Mweni,
Wagonjwa tu tunaangaliana.
mwenyekiti wa manabii pamoja na Injili Kambini. CPCT inawakaribisha wote. Amena. Labda sitapata fursa nyingine ya kuweza kusimama. Kuanzia tarehe 19 ni siku ya tatu, leo Jumamosi Ni siku ya tatu ya wiki inayokuja jioni na saa 1.
leo Jumamosi
Tunawakaribisha wote watumishi wa Mungu. Tunayo huduma ya kupokea baraka ambazo Mungu aliahidi tupokee mwaka huu. Mwaka huu ni mwaka wa sisi kupokea baraka kwa Bwana. Amena.
Amen, amen.
Huduma tutaanza hiyo siku. Usipokuja hiyo siku jioni, uje asubuhi. Maana hiyo siku ya Alhamisi itakuwa siku ya matengenezo. Na siku ya Jumamosi, Jumamosi hadi Jumapili tutavaa nguo nyeupe. Kama huna uvae yoyote yenyewe uko nayo. Si tunafahamu nguo zetu eh?
chini upe ndio inatakiwa kabisa.
Nyeupe ndio inatakiwa. Imwenda watakiwa. Kwa hiyo kama huna utavaa yoyote tu.
Uvae basi hata mzambarau, si nguo ya utawala.
Ndio.
Utavaa basi hata mzambarau. Kwa hiyo Mungu ametupa nchi yetu, ni siku ya kusema Mungu umeturudishia baraka zetu.
Move.
Amena. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watumishi wa Mungu makomando katika ushirika wetu wa umoja wa makanisa, idara la Injili pale Emani OEKE. Karibuni sana.
Asante sana.
Haleluya!
Amina kubwa.
Twala ono balwachi. Hapa kwa wagonjwa tunahitaji wageni wa kuanza wiki moja, wiki mbili, miezi na miaka, kama wapo wangalisimama.